Waasi wa nchini Syria wametangaza kuwa mji mkuu Damascus umekombolewa baada ya kuingia katika mji huo ili kupunguza upinzani kutoka kwa vikosi vya serikali, huku wakidai kuwa Rais Bashar al-Assad ameukimbia mji mkuu na kupoteza utawala wake wa miongo kadhaa madarakani. Msako mkali unaendelea kumtafuta Assad kulingana na chanzo kinachofahamu operation za waasi. Kiongozi huyo wa Syria hajaonekana wala kusikika hadharani tangu waasi waingie mji mkuu mapema Jumapili asubuhi. Kuondolewa kwa Assad ambaye hajasikilizwa tangu madai ya waasi kutakomesha zaidi ya miaka 50 ya utawala wa kimia kwa familia yake katika taifa la takriban milioni 23 ambalo limepigwa na kuvunjika kwa zaidi ya muongo mmoja ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Syria Mohamed Ghazi Al-Jalali alisema serikali iko tayari kushirikiana na uongozi wowote ambao watu watachagua. Hadi sasa vikosi vya waasi vya nchini Syria vimeuweka chini ya ulinzi mji mkuu wa Damascus, ambapo hadi kuweza kufika katika makao makuu ya nchi hiyo na kuweza kukuta Rais Bashar al-Assad hayupo katika makazi yake ambayo amekuwa akiyatumia kwa ajili ya kuendesha shughuli za nchi, na kuonekana kuwa tayari amekwisha kukimbia mji huo, yani nchi hiyo kwa ujumla, na inasemekana kwamba Bashar al-Assad yuko nchini Urusi kwa hivi sasa. Qatar, Saudi Arabia, Jordan, Misri, Iraq, Iran, Uturuki na Urusi ziliweza kutoa taarifa ya pamoja mapema usiku kwa kuamkia leo, zikiuelezea mzozo huo kuwa ni mwendeleo hatari na kutaka suluhu la kisiasa. Mtazamaji wa ZTV, hiyo ni taarifa kuhusiana na mzozo mzima wa nchini Syria ambapo Rais Bashar al-Assad tayari amekwisha pinduliwa. Hivyo kwa taarifa nyingi zaidi mtazamaji, basi usisite kusalia nasi kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.